Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa na mimi kuweza kuchangia mjadala huu muhimu unaohusu uhai wa taifa letu kwa maana ya utamaduni wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa na mimi kusimama mbele yako, lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana tena kwa dhati sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii Daktari Ndumbaro. Mheshimiwa Waziri amefanya kazi kubwa kwa muda mfupi ambao amehamishiwa kwenye wizara hii. Kwa kweli sisi wanakamati tumeona mambo mengi yanasogea mbele kwa kasi kubwa. Tunamshukuru na tunampongeza sana. Lakini tumie fursa hii kumpongeza pia Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA, juhudi zake, maarifa yake, uzoefu wake ambao wanao katika wizara hii kwa kweli inatutia hamasa wadau, na tunaona kwamba kesho ya wizara na sekta hii kwa ujumla ni kubwa na itavutia zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu wa leo nitajikita kwenye sera ya maendeleo ya michezo. Na kwa kuanza nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa utayari wake yeye binafsi na utayari wa serikali yake katika kuwekeza na kuendeleza sekta ya michezo nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tutakubaliana kwamba kwa hivi miaka ya karibuni nchi yetu imekuwa na mwamko mkubwa sana kwenye masuala ya michezo. Na leo nimejionea hapa Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba kanuni zetu zinawazuia wageni kupiga makofi, lakini wakati wanatambulishwa Yanga niliona wanafunzi pale wamepiga makofi mengi sana. Hii inaashiria ni namna gani serikali imewekeza katika kuendeleza michezo nchini. Hamasa ya wananchi na wadau wa michezo kwa ujumla ni kubwa, na hii tumpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya wizara hii mwaka jana ilikuwa bilioni 35.4. Kwa juhudi za makusudi za serikali na jitihada zilizofanywa na kamati hii, bajeti ya mwaka huu imefikia shilingi bilioni 285.3. Hii ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Ni hatua kubwa sana katika kuleta mapinduzi na maendeleo makubwa katika sekta ya michezo nchini. Na mapinduzi haya Mheshimiwa Naibu Spika, willingness hii inaonekana kwanza katika ujenzi wa viwanja vya michezo vyenye hadhi ya kimataifa. Viwanja vya michezo vyenye hadhi ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995, moja ya jambo ambalo limesisitizwa na sera ilikuwa ni nchi yetu kujenga viwanja vya michezo vitakavyoruhusu kuchezwa michezo ya kimataifa nchini, viwanja vyenye hadhi ya kimataifa. Ni katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunaenda kushuhudia Mheshimiwa Naibu Waziri, vinajengwa viwanja vikubwa viwili kwa mpigo. Hii ni hatua kubwa, ni willingness kubwa, ni utayari mkubwa wa serikali yetu katika kuwekeza katika michezo. Nipongeze sana hatua hii, lakini niombe serikali iendelee kuweka jitihada katika mpango huu, viwanja hivi vikamilike kwa muda uliopangwa, fedha zitoke, utekelezaji ufanyike, ili wananchi waweze kunufaika na maono na willingness hii ambayo ameionyesha kiongozi wetu namba 1 Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma sera ya mwaka 1995 inaeleza moja ya jambo ambalo limepewa mkazo ni ujenzi wa vyuo vya michezo kwa lengo la kutengeneza wataalamu, wanataaluma wa michezo. Na hapa wanakusudiwa walimu, makocha, wanakusudiwa waamuzi, wanakusudiwa watawala wa sekta ya michezo. Lakini leo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tumeona fedha nyingi zimepelekwa katika kujenga na kuimarisha akademia mbalimbali ikiwemo chuo cha michezo cha Malya. Hili ni kusudi ni jambo la makusudi, ni willingness, ni utayari wa kisiasa, ni utayari wa serikali, ni utayari wa nchi katika kuinua jambo hili la sekta ya michezo nchini. Shauku yetu kama kamati, shauku yangu mimi kama mbunge, natamani kuona utekelezaji unaendana na mipango ambayo imewekwa.
Mambo haya ambayo yamewekwa kwenye utaratibu yatekelezwe kwa muda ambao umepangwa ili tija na yale ambayo yanatarajiwa kufanyika yaweze kupatikana ndani ya muda huo. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe utakuwa ni shahidi. Tumeshuhudia waamuzi, marefari mbalimbali katika nchi yetu, wengi hawapati hadhi ya kwenda kuchezesha michezo ya kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa utaalamu katika nafasi hizo. Sasa kama tukiwekeza katika ujenzi wa vyuo vya michezo, taaluma ya michezo ikathaminiwa kama taaluma zingine, tutakuwa tumeimarisha eneo hilo na mwisho wa siku tutakuwa tumeingizia taifa fedha nyingi za kigeni. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo limesisitizwa kwenye sera ya mwaka 1995 ni kuwepo kwa viwanda vya kuzalisha vifaa vya michezo nchini ili kupunguza gharama ya kuagiza vifaa hivyo kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, tunajenga viwanja, tunajenga akademia za michezo, lakini bado tunavyozungumza sasa hakuna kifaa cha michezo kinachotengenezwa nchini. Hili jambo litaturudisha nyuma. Azma ya serikali ya kukuza michezo nchini itakuwa haina kasi ya kutosha. Tuweke jitihada. Na hapa naizungumzia Wizara ya Viwanda na Biashara. Katika sera hii ya michezo imezungumza wizara mbalimbali ambazo zinaguswa moja kwa moja katika utekelezaji wa sera. Ya kwanza ni viwanda na biashara. Na wizara hii imetajwa mahususi katika kuanzisha viwanda vitakavyotengeneza mali ghafi, kutengeneza vifaa mbalimbali vya michezo kwa lengo la kukuza sekta ya michezo nchini. Kwa hiyo hili liwepo katika kipaumbele vya serikali ili kuendeleza kukuza sekta hii ya michezo, na hii iende sambamba, Mheshimiwa Waziri, pamoja na sheria ile ya mwaka 1962 ambayo imezitaja wizara mbalimbali ambazo zina accompany utekelezaji wa sera hii, kutenga fedha katika Wizara ya Afya kwa ajili ya michezo inayosaidia kupunguza magonjwa yasiyoambukiza, Wizara ya TAMISEMI kwa maana ya kuwafundisha watoto walioko mashuleni masuala ya michezo, Wizara ya Vijana kwa ajili ya kupeleka shughuli za michezo kwenye ngazi hizo pia. Kwa hiyo wizara zote ambazo zinahusika katika utekelezaji wa sera hii ziweze kuamka na kuona tija, haja ya kwenda kuweka fedha za kutosha ili ziweze kutekeleza sera hii kama ambavyo inatakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka fedha kwa ajili ya kuwakopesha wasanii nchini. Wasanii wetu, kamati yetu ilitembelea wasanii katika maeneo mbalimbali, ilisikia vilio vyao. Fedha ambayo imetengwa imewainua wasanii wengi kutoka hali moja ya uchumi kwenda hali nyingine, lakini tunaiomba serikali iendelee kutenga na kuongeza fedha hizi. Hizi fedha zinakwenda kupunguza hata ile hali ya watu kutengeneza ku create ile kuonekana kiki, wanasema kiki. Badala ya kwenda kutengeneza kiki ili apate fedha, kwa sababu ana mkopo wa serikali wa Mama Samia Suluhu Hassan, ana uwezo wa kwenda kufanya kitu ambacho kinaweza kukazalisha na mwisho wa siku akaitengeneza sanaa yake vizuri kuliko kuingia kwenye mambo ambayo pengine yanaweza yakakiuka maadili ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme moja kuhusiana na sera. Sera yetu pamoja na mambo mazuri ambayo yapo kwenye sera, haitambui swala la ajira, swala la biashara kama sehemu ya shughuli ambazo zinapaswa kuwepo kwenye michezo.
Asante Mheshimiwa Husna.
Mheshimiwa Naibu Spika, nihitimishe kwa kuunga mkono hoja, lakini niombe serikali sasa ifanye marekebisho ya sera ili kuingiza swala la biashara na ajira kuwa sehemu katika shughuli za michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru na naunga mkono hoja.